Rehema zake nyingi kumwondoa huyu mtumishi wake Baba Askofu mstaafu Dr. Erasto Kweka katika maisha haya. Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo na unarudi tena kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi.
Anachomeka sasa ule msalaba wa mbao katika kaburi la Askofu Erasto Kweka. Basi baada ya hapo, shada la kwanza litakuwa ni la Mheshimiwa Askofu Mkuu wa Kanisa na mkuu wa Dayosisi hii ya Kaskazini. Na sasa aweze shada lake. Maya afuata linalofuata ni la mkuu wa kanisa mteule Baba Askofu Alex Gehaz Malasusa. Anafuata Mheshimiwa Msaidizi Deogratias Msanya. Anafuata sasa yule kiongozi wa serikali anayemwakilisha Mheshimiwa Rais. Wakati huo mama akianza kusogea apewe. Karibu mama askofu. Mama askofu tunaomba apewe na apewe njia pia hapo. Anaweka mama askofu Kweka. Sasa tunamkaribisha kiongozi wa serikali Mheshimiwa Waziri, alafu watoto ndugu zake baba askofu wafuate. Baada ya kiongozi wetu wa serikali, naomba afuatiwe kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri. Anaweka sasa Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jetla anayemwakilisha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zake baba askofu, wakati watoto wakifuata. Ndugu zake wako pale. Lile shada la ndugu, kaka na dada wa baba askofu. Baada ya ndugu sasa lije lile la dada. Huyo ni dada yake baba dada. Baada ya dada sasa tuombe lile la watoto. Watoto wasogee wapate lile shada lao maalum. Watoto na wenzi.
Ya hapo tunafuata lile la mdhamini. Mdhamini wa ndoa yuko hapa, naomba apewe shada lake. Asante sana watoto. Mdhamini wa ndoa karibu. Na yule wa ukoo, Mchungaji Tumsifu Kweka na Bwana Remen Kweka kwa niaba ya ukoo wapewe shada. Mnachukulia kwa masista hapa, Mchungaji Tumsifu Kweka na Remen kiongozi wetu wa ukoo. Sasa tuna la mababa askofu, Baba Askofu Paulo Akio pamoja na Baba Askofu Mdegela, Baba Askofu Mwakiolile na Baba Askofu Masangwa wataweka pamoja na Baba Askofu Masangwa, karibu, wataweka pamoja. Baba Askofu hao wapewe shada lao. Tunaomba wako hapa Baba Askofu Mwakiolile, Baba Askofu Paulo Akio na Baba Askofu Masangwa. Karibu wastaafu wetu. Baba Askofu Fiavango na Baba Askofu Mjema watapewa shada moja. Baba Askofu Kesho Mshahara na Baba Askofu Adam watapokea shada moja pia. Naomba msogee hapa. Baba Askofu Kesho Mshahara na Baba Askofu Adam naomba wapewe shada hapo kwa sister. Askofu Fiavango na Baba Askofu Mjema wapewe shada. Baba Askofu Melio, mkuu wa kanisa la Kenya, na Baba Askofu kutoka Kongo. Sasa wawakilishi tunamwomba kutoka Lutheran World Federation anayemwakilisha katibu mkuu Mama Rose Mbise yuko hapa, anayemwakilisha katibu mkuu wa fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani Mama Rose Mbise, karibu. Baada ya hapo ni marafiki ambao ni viongozi wa dini na madhehebu. Hapa tuna Baba Askofu Minde wa kanisa Katoliki, atashirikiana na katibu mkuu wa CCT Canon Matonya. Naomba wapewe shada kwa wawakilishi wa dini na madhehebu. Baba Askofu Minde na Tabeba pamoja, Baba Askofu Minde na Canon Matonya, wawakilishi wa madhehebu mbalimbali. Kuna upande wa wakwe ukoo wa Makiao, Bwana Exaudi Makiao, tafadhali asogee, anawakilisha upande wa wawakilishi wa wakwe. Makiao yuko hapa, apewe. Wawakilishi wa wakwe tunaomba ukoo wa Kirenga, Mzee Sam Kirenga, karibu. Mzee Sam Kirenga. Na ukoo wa Kiwelu tuna Mama Kiwelu. Ukoo wa Swai, Mchungaji Beliam Swai, Eljire Swai na Mchungaji Neema Swai watapewa shada la ukoo wa kina Swai. Ukoo wa Swai, karibuni. Shada la ukoo wa Swai, Mchungaji Beli Amsu. Mnaeka pamoja kina Swai. Asante. Ukoo wa Sandi, mzee wetu Albert Sandi. Apewe shada mzee Sandi. Ndugu yetu Kini aliyekuwa dereva baba askofu. Jumuiya ya Shiri na Uswaa wataweka pamoja. Bwana Engineer Godfrey Shuma na Hosea Kweka, wawakilishi wa jumuiya zetu Shiri na hii ya Uswaa. Mkini aliyekuwa dereva baba askofu ndio anaweka sasa. Wawakilishi jumuiya ya Shiri na hapa Uswaa. Pale Shiri ni Engineer Godfrey Shuma na yule wa Uswaa Hosea Kweka, naomba mpate shada pale. Wanaweka kwa kushirikiana. Baada ya hapo wajukuu, lile shada la wajukuu fike hapa. Shada la wajukuu liko hapa, wajukuu wasogee. Wajukuu wasogee hapa. Kama tunavyofahamu pia tumewakilishwa na marafiki ambao ni viongozi wa siasa, na kwa hapa tutawaomba wawakilishi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Boisafi wapatiwe kwa pamoja. Mheshimiwa Boisafi na Mbowe mtaweka kwa pamoja. Wajukuu wanaweka mishumaa pamoja na pambo. Ndio, huu ndio ule umoja tulikuwa tunasema baba aliyosisitiza. Asante. Baada ya hapo tuna majirani wawili, Maria Kam au mwakilishi wake kutoka Maili Sita na ndugu Yasin Lema wa Uswaa. Mama Kam au mwakilishi wake kutoka Mta na Yasin Lema wa hapa Uswaa. Basi kwa kufikia hapo tutakuwa tumekamilisha sehemu pamba kwa uwakilishi. Wale wengine tutafuata baada ya kuanua tanga. Na kwa sasa namwomba Mheshimiwa Baba Askofu kwa ajili ya kutupa baraka katika eneo hili. Tunaomba mtulie kwanza, shada tulieni kwanza, yatawekwa baada ya anua tanga. Karibu Mheshimiwa Baba Askofu.
Basi wapendwa, tulie tupokee baraka ya Bwana. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Na Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake.
Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Brass band ya polisi.